Big secret, big secret, big secret. Nyuma ya mafanikio kuna siri nzito.
Bwana Chisa, awali ya yote kwanza pole sana kwa ile situation iliyotokea jana usiku. Kusema ukweli sijapendezwa nao kabisa. Kwa sababu ukiachana na wewe kuwa swahiba yangu, wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana hapa mtaani. Kwa hiyo haikuleta picha nzuri wewe kudhalilika pale baa, umelewa, hujitambui, yaani na kuondoa kama mzigo. Kusema ukweli haipendezi kabisa. Ila sitaki kukulaumu sana kwa sababu najua unapitia situation gani. Una stress, changamoto za kifamilia, zote hizo ndo zimepelekea wewe kufanya yale mambo. Ila nikushauri kitu. Kosa ni ukurasa mmoja tu wa maisha, ila maisha ndio kitabu kamili. Kwa hiyo kamwe kwenye maisha yako usikubali kupoteza kitabu kamili kwa sababu ya ukurasa mmoja. Akili kumkichwa. By the way, sijakuita hapa kwa sababu ya kumbushia alotokea jana, kwa sababu tunakuwa hatujengi bali tunabomoa. Nina taarifa njema nataka nikupe. Unajua bosi alivyokusimamisha kazi alikuwa hana nia mbaya na wewe, bali alikuwa na nia nzuri tu. Alitaka akupe muda mapumziko, ukae chini, urefresh na utatue matatizo yako yote. Baada ya hapo rudi kazini ukiwa na akili mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Kwa mantiki hiyo basi, bosi anataka kurudishe kazini na kupandisha cheo cha juu zaidi.
Kai, unachoongea unamaanisha au hupo tu kwa ajili ya kunifariji?
Of course. Why not? Haya yote ninayoyasema yana ukweli ndani yake. Bosi anataka kurudishe kazini na uwe Chisa mpya ukiwa na cheo cha juu zaidi.
Udugu wangu, vipi tena? Si tulikubaliana tunatoka, mbona eka eka?
Shoga yangu. Yaani nimepigiwa simu ya msiba hapa sasa hivi naelekea kwanza msibani.
Sasa kwa hiyo safari yetu hatuendi tena, ndo shaga hili.
Basi ngoja kwanza niende nikaangalie huko msibani, nijue ratiba alafu takujuza tujue tunafanyaje.
Basi kama unaenda msibani tuongozane tu.
Na hivyo ulivyovaa kweli msibani?
Sasa sinaweka hivyo, unajua kama msiba siku hizi mtu akitokea msiba anaenda kununua nguo mpya, tena ananunua vipenzi. Hivi mimi siendi msibani?
Jifunike vizuri sasa.
Big secret, Big secret. Big secret. Nyuma ya mafanikio kuna siri nzito. Siri ya mafanikio ni siri. Je, unataka kufanikiwa? Basi kuwa na siri.
Vijana, habari? Sina kusalimia. Habari yako? Uje vijana sasa hivi nyinyi, hizo bangi mnazovuta wenyewe mnaita sijui skanka, zinawaharibu sana. Sasa unasalimiwa utaki kuitikia salamu, ina maana gani?
Kwani blaza wewe si umekufa?
Nimekufa? Unanichekesha. Mimi nani alikwambia nimekufa? Hizo bangi nazokwambia unazivuta ovyo. Kwa nini uvute bangi kichochoroni? Haya, unavua viatu, unataka kwenda wapi? Njoo tusalimiane hapa.
Hamna blaza.
Vipi wewe?
Big secret.
Otesa, hebu nyanyuka. Vipi, unaogopa kitu gani na mbona unakimbia?
Dayo, ujue hii hali inanichanganya sana na anashindwa kuelewa. Nilikutana na wewe pale njiani, ulikuwa unanikimbia. Nilipokuuliza umesema kwamba umeniona mimi nimekufa. Na hapa Otesa sasa hivi anaashiria kwamba hiko kinachomkimbiza ni mimi, na ndio maana nionyeshia mkono. Sasa sijajua hapa hii kitu ni nini ambayo inasababisha.
Otesa, unaweza ukaniambia kinachofanya wewe ukimbie ni kitu gani? Umekutana na kitu gani?
Dayo, mimi nafikiri Otesa hayuko sawa, na hili swala hatuwezi kulizungumzia hapa. Hivyo basi, kama inawezekana, tumchukue Otesa tuende naye nyumbani tukatulie naye kwanza.
Otesa,
Otesa, naomba tuongozane tuende nyumbani. Twende nyumbani Otesa.
Big secret. Big secret. Big secret. Nyuma ya mafanikio kuna siri nzito. Yeah. Siri ya mafanikio ni siri. Yeah,
Dayo, Otesa, Ningependa kutumia nafasi ya muda huu pia kuweza kuwaeleza jambo kidogo, sababu unaona haya matatizo yameweza kutuunganisha sisi pamoja. Hivi unafahamu kuwa Otesa na Dayo nyinyi ni ndugu? Ya, nyinyi ni ndugu. Mjomba Dayo, kama ninavyokuita mimi mjomba, pia Otesa ana haki ya kukuita wewe mjomba, sababu Otesa ni mtoto wa mamdogo Leila ambaye wewe ni dada yako.
Mshauri, huyu ni mtoto wa Leila?
Ya, ni mtoto wake. Ulimwacha akiwa mdogo sana na majukumu yanakuweka busy sana. Sasa amekuwa, ndio huyu unayemwona hapa. Amekuza. Yes, ni kama hivyo.
Sawa sawa.
Basi mimi nafikiri mengi tukazungumza nyumbani zaidi.
Big secret. Big secret. Big secret. Nyuma ya mafanikio kuna siri nzito. Yeah. Siri ya mafanikio ni siri. Je, unataka kufanikiwa? Basi kuwa na siri.